Alafu
Ukumbi huu katika chuo kikuu cha Kenyatta ulisalia kufurika furifuri, wageni wa leo wakiwa wanafunzi waliotarajiwa kupokea ufadhili kutoka benki ya Equity kupitia mradi wa Wings to Fly. Miongoni mwa wageni wakuu waliohudhuriwa akiwa ni waziri wa elimu Profesa George Magoha. Magoha bila kusita kwanza akisalia kuzungumzia sekta ya elimu nchini, haswa utekelezaji wa mtaala mpya. Jumatatu ijayo shule zinatarajiwa kufunguliwa na kufika sasa baadhi ya wazazi wamesalia kuwa wenye wasiwasi. Hii ni kufuatia ripoti kwamba vitabu vya CBC darasa la 4 havijafika shuleni. Magoha alikuwa na haya ya kusema.
Grade 4 is ready to be rolled out. The books that have been distributed are now at 98.8%, up from 97 last week. And I've been assured that by Monday we shall be approaching 100%.
Wizara ya Elimu ikisisitiza zaidi kwamba licha mwaka jana changamoto za usafiri kusababisha vitabu kutofika shuleni wakati unaofaa, mwaka huu mambo yamebadilika.
And the challenges are real. For example, the bridge that collapsed in West Pokot has interfered with our delivery of books. But if it needs that we shall carry the books to the helicopters, they will be carried down there. So that come the day that children are going to school, there shall be one book for one child. So this story of people talking about taking books back to be bought by head teachers and principals, that is history. It is 10 years ago. You forget about it. Don't waste your time thinking about it.
Magoha vile vile alivalia njuga swala ya mfumo wa kidijitali ya kuwasajili wanafunzi almaarufu NEMIS na kusema kwamba utatumika kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ameripoti shuleni.
We have empowered NEMIS. It's now on a 10G card. And I already instructed the field officers to ensure that every child, every human child that can be palpated is on NEMIS. We don't want figures. Like Dr. Mwangi says, you can do anything with figures. But we would like, as we give the hard-earned taxpayers' money to our children, we give that money to human beings like you.
Huku haya yakijiri, Magoha alisalia kusifu mradi wa Wings to Fly na kusema kwamba tangu kuanzishwa kwake zaidi ya wanafunzi 17,000 wamepokea ufadhili wa kuendeleza masomo yao hadi chuo kikuu.
This is a great service to our society. By empowering these young minds, the program is creating new possibilities for them and their families by giving them the power to shape their own destinies.
We are just about to touch 18,000 of the scholarships. The government has come in and said it will launch an 18,000 scholarship program called Elimu Scholarships so as to advance this program. That's why we are so excited today.
Mradi huo wa Wings to Fly unasemekana kuisaidia sana serikali katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wasiojiweza katika jamii wamepokea elimu wanayostahili, huku wengine wakishauriwa kuiga mfano wa wakfu ya benki ya Equity. Shukri Wachu, K24, Wikendi.